Msaidizi hapa na mchungaji, nashukuru kuwaona wote. Mungu wa mbinguni abariki sana. Nasema Mungu wa mbinguni abariki sana. Amen. Nani amekuja na rafiki yake? Ni nani message ilikuwa delivered, ilikuwa sent, au message iligoma kwenda iliishia humu kanisani na kujulisha kwamba message imeenda, lazima tupate majibu, si ndio? Ni kuruhusu tena dakika 2, chukua simu yako, tumia mtu message kwamba semina inaendelea. Nataka yule ambaye hajaokoka, semina inaendelea. Na kesho nina ibada mbili, na ibada ya jioni na ibada ya usiku. Bila shaka mchungaji atasema baadaye, nafikiri ataeleza vizuri. Kwa nitakuwa na mkesha pia kesho, kwa neema ya Mungu. Haleluya.
Kesho tutakuwa na ibada ya Ijumaa Kuu, si ndio jamani? Lakini usiku tutakuwa na mkesha, na huo mkesha nimemwomba mchungaji ataliendeleza moto wa maombi. Jamani, amina. Ila Jumamosi tutapumzika ili tujiandae vizuri na juma ngapi? Na Jumapili ya Pasaka. Hapo imekaaje? Hebu mgeukie mwenzako mwambie hapo imekaaje? Imekaa sawa eh? Basi naomba usikose. Mwambie mwenzako usikose. Unamwambia kistaarabu, mwambie usikose. Amina.
Amen, asante. Amen. Haleluya. Kwa naomba ujiandae vizuri na kisha una share na mwenzako kitu chema ambacho kinaendelea mahali hapa, kumshirikisha mambo mazuri yaliyoko hapa. Nilete salamu kutoka kwa mke wangu anaitwa Grace, anawasalimia. Pokeeni salamu, hajambo kabisa, pamoja na watoto wangu wawili wa kiume hawajambo kabisa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo sisi pale ndani tunamng'ang'ania huyo mwanamke mmoja anajiita queen peke yake, malkia peke yake. Kwa hiyo wote ni wanaume, tunamfurahia sana. Jamani, haleluya. Amen. Jana kwa ambao hawakuwepo, tumekuwa tukinaangalia somo unaosema kutoka aibu hadi utukufu, kutoka kwenye aibu hadi kwenye utukufu. Nikatoa maana ya aibu, maana ni hali ya kupoteza heshima na ni hali ya kujiona mwenye hatia ama mwenye dhambi, lakini hali ya kujiona kukataliwa. Tukaangalia jana, lakini pia hali ya kujiona unafedheheshwa, ndiyo inatokea mtu anakuwa na hali ya aibu. Lakini tukasema matokeo ya aibu yote yametokana na dhambi. Tukamwona Adamu alipokuwa ametenda dhambi, Mwanzo 3 mstari wa 7, anakimbia kwenye bustani nzuri, anaenda kujificha. Lakini tukaona msalaba ilikuwa ni jambo la adhabu, ama adhabu au aibu, ilikuwa inaonekana jambo la laana kutoka kwenye Torati ama kwenye sheria. Lakini tukaona vile Mungu ambavyo alitumia njia hiyo ili aweze kutukomboa kutoka katika hali ya kudharauliwa, hali ya kukataliwa, hadi tufike kwenye utukufu. Jamani, haleluya. Lakini tuliona pia ni njia inaonekana kama kudhalilika, njia ya msalaba, lakini ndiyo Mungu aliyokuwa amechagua Yesu aipitie ili mtu mimi na wewe tupate heshima. Lakini tukaona msalaba ni aibu kwa Wayahudi na ni upumbavu kwa wengi, kwa wengine, lakini msalaba ni nguvu ya Mungu kwa wanaoamini. Mimi na wewe tuseme ameni. Jamani, haleluya. Lakini tukaona pia Yesu kwa jinsi alivyokuwa mnyenyekevu mpaka mauti ya msalaba, Mungu akamwadhimisha mno, akamuinua mno, akamkirimia jina linalopita majina yote. Nikasema aibu ya msalaba iligeuka kuwa utukufu, iligeuka kuwa utukufu. Lakini pale palipoonekana aibu, Mungu alifanya pawe na ushindi. Kifo kikageuka kuwa uzima. Jamani, haleluya. Tukajifunza mambo matatu, tukawa tumemaliza pale kupitia maandiko haya kwamba Yesu alibeba aibu yetu ili sisi tupate heshima. Lakini hakuna hali ya kudharauliwa ambayo Mungu hawezi kuigeuza.
Tukaona Mungu anaweza kageuza hali yoyote ikabadilika katika jina la Yesu. Nikakuachia na andiko hili kwamba Wakristo hatupaswi kuona aibu kumhubiri Yesu Kristo. Kitabu cha Rumi 1 mstari wa 16, kwa maana sionee haya Injili, ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Jamani, haleluya. Bado siku ya pili tunaendelea na somo letu sasa, kutoka kwenye aibu hadi kwenye utukufu. Na leo tutaangalia zaidi nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi tutaangalia zaidi. Na leo ikiwa ni Alhamisi, kutoka Jumapili ile ilianza Jumapili, kila siku wiki la Pasaka kuna kitu chake kila siku. Sasa leo ni Alhamisi ya Pasaka. Alhamisi ya Pasaka tunasema ndio mwanzo wa safari ya msalaba, ndio mwanzo wa safari ya msalaba. Aha, ambapo tunaona Yesu yeye alikula chakula cha mwisho na wanafunzi. Nataka afungue pamoja na mimi kitabu cha Mathayo sura yake 26, 26 mpaka 29. Tuone Yesu akiwa anaomba. Na Wakristo sisi hatuwezi kutoka kwenye aibu na kwenda kwenye utukufu kama sio waombaji. So we have to pray. Lazima tuwe watu wa kuomba. Tunatamani tupate kiwanja kikubwa, lakini leo nataka niwaambie fedha na dhahabu ni mali ya Mungu wetu, lazima tumuombe Mungu. Hazina zilizositirika Mungu anajua ziko wapi na tutazipata kwenye maombi. Jamani, haleluya. 26 26 Mathayo. Kama umefungua pamoja na mimi, twende tukasome maneno ya Mungu haya, tafakari kwa pamoja. Mathayo 26 26, lakini pia Isaya 53 kama naandika mstari wa 3. Mathayo 26 26 mpaka 29, lakini Mathayo amini, tuandike tu mistari mirefu leo tusome Mathayo 26 mpaka 46. Aha. Lakini Mathayo amini Isaya 53 mstari wa 3. Tasoma katika jina la Yesu. Naamini unapenda kusikia neno la Mungu, si ndio watu wa Mungu eh? Aha. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akaitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu na agano imwagikayo kwa ajili ya wengi na ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa mzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima Mzeituni. Ndipo Yesu akawaambia, ni nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo na kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, watakapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe nitakufa sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Hapo ndipo napoanzia ujumbe siku ya leo. Wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wanawali wale wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, kina Petro kina Yohana wamelala, macho yao yamekuwa mazito. Akawaambia tena, akaenda akaomba mara ya tatu akasema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia ya mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu, tazama yule msaliti anakaribia. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Sante kwa watoto wako walioko mahali hapa, na yeyote atakayesikia ujumbe huu ukakutane naye katika jina la Yesu. Kama chombo nitumie kwa ajili ya utukufu wako. Nimeomba nikiamini, tuseme amen kwa Bwana. Hebu tusome kabisa Isaya ile 53 tena na ule mstari wa 3. Nitakapoanza kuflow niende moja kwa moja. Isaya 53. Alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao, alizarauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Tuseme ameni kwa Yesu Kristo. Maneno ya Mungu haya niliyosoma ni maneno ambayo Yesu anaelekea kwenye msalaba. Siku ya Alhamisi ni safari ya Yesu, ni safari ya msalaba. Akiwa anaelekea kwenye msalaba, alikula chakula na wanafunzi cha mwisho, alikula nao chakula. Hiyo 26, Mathayo 26 mstari 26 mpaka 29 inaonyesha alikula chakula, lakini kisha akaenda Gethsemane kuomba. Aha, akaenda kuomba. Kwa unaona Yesu anaenda kuomba. Hapa ndipo tunaona Yesu alianza kubeba aibu ya wanadamu kwa maombi kabla ya msalaba. Yesu anaanza kubeba aibu ya wanadamu, aibu ya dhambi kabla ya msalaba. Unaona mistari inasema, mstari wa 3, Isaya 53 mstari wa 3 anasema alizarauliwa na kukataliwa na watu. Yesu alizarauliwa na kukataliwa na watu. Paka inaonyesha kama watu paka wanaficha nyuso zao wasimtazame. Tunaona kwenye mistari pia kwamba Yesu anaenda Getsemani. Tunasema ni mahali pa kushinda aibu kwa maombi. Getsemani ni mahali pa kushinda aibu kwa maombi. Yesu alienda akaomba, na kwa maneno mengine hakuna ushindi wa kiroho bila maombi. Kama unaandika andika namna hiyo. Getsemani ni mahali pa kushinda aibu kwa maombi. Winning shame, mahali pa kushinda aibu kwa maombi. Kwa unaona Yesu anaenda kwenye maombi, lakini hakuenda peke yake. Aliwatafuta kina Yohana, kina Zebedayo, anaenda kuomba nao. Biblia inasema akiwa ameenda kuomba nao, hawa wakafika mahali wakachoka, wakaanza kusinzia, wakaanza kufumba macho. Katika bustani Yesu alikuwa na huzuni kubwa sana. Kwa nini Yesu katika bustani ya Getsemani anaonyesha akiwa na huzuni kubwa sana? Alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu, alikuwa amebeba kukataliwa kwa wanadamu, alikuwa amebeba majeraha ya wanadamu, alikuwa amebeba huzuni za wanadamu. Hata utaona mistari tuliyosoma nasema Roho yangu ina huzuni hata kiasi cha kufa. Roho yake ina